Chama ya ODM. Hata nashukuru Kalonzo kuwafukuza wote wakiwa kina Junet Mohamed wakina nani kwa nini kwa Azimio la Umoja, waende wakae nje. Sasa mimi nataka kuambia Hassan Joho, ulisema wewe unataka uchukue ukuwe party leader wa ODM, then 2030, 2032 ukuwe president. Hiyo president yako utapata Mombasa peke yake, lakini hii Kenya yetu yenye tunajua vizuri, hakuna kura yenye unaweza kuja kupata kama president wa hii nchi. Hiyo ndio kitu ya kwanza nataka kuambia. Kuja ukuwe party leader, lakini ukisema unataka kukuwa ati president wa hii nchi, my friend Hassan Joho, utajua Wakenya si wajinga. Kama hata Mombasa yenyewe ndio saa hii imekukataa. Juzi ilikuwa inaimba sisi ndio Sifuna, imekukataa, mayouth wamekukataa. Then unafikiria huku kwingine sisi ni wajinga tu tutakuja kukubali ati Hassan Joho akuja asimame president? Kwanza qualification zako ni gani? Qualification zako za kusema wewe sasa ukuje ukuwe president wa hii nchi ni gani? Kitu ya kwanza tutolie original certificate ama original degree ya Makerere University tuione hivi, ndio tuseme Hassan Joho anaweza kukuwa president wa hii nchi. Kitu ya pili utuambie wewe ni citizenship of birth, tujue. Kama si hivyo, uende usimame Yemen ama usimame Tanzania, huko ndio mahali Waswahili wako, ama uende usimame kule nini Somalia, huko utapatiwa kule, mapresident wa huko hawaendi shule, uende usimame huko. Kitu ya tatu, Saila Raila Amolo Odinga alikuja akisimama, akikuja kwa maandamano akipigwa tear gas, wewe ulikuwa umepotelea Indian Ocean, umezingirwa na maji. Saa ile wanakuja kwa table, ukakimbia ukakuja kwa table ukapatiwa CS. Saa hii wewe ndio unaimba unaita William Samoei Ruto saa hii ndio mdosi, kitu yenye hujaiita Raila Amolo Odinga mdosi. Saa hii unaita William Samoei Ruto mdosi, sijui nini. Tunakuambia my friends, wewe ndio ulikuwa msaliti wa kwanza kusaliti Raila Amolo Odinga, alafu unasema unataka president. Kitu ya pili umetuambia ati unaheshimu bosi wako William Samoei Ruto, uheshimu wa Kenya juu mnakula pesa mkiwa nyinyi wote. Hiyo president yako enda, hiyo president yako itakuwa kwa nyumba yako na bibi yako na watoto wako, lakini si wa Kenya. Hiyo ndio kitu ingine nakwambia. Mimi kama saa hii, mimi kama mimi naweza sema hivi, Hassan Joho ni Muislamu, achukue tu hii nchi akuwe president, tutakuwa na vita kama zile za Iran, Israel na Amerika. Hiyo ndio akili yenye Muislamu anakuanga nayo, anapanga kuua mapema kabla upange kumuua. So Hassan Joho, usikuja kutuambia ati wewe utakuja ukuwe party leader tena ukuje ukuwe ati president. President peleka kule Iran, peleka kule Saudi Arabia, peleka kule Russia, lakini hii Kenya kama si au hii kabila zingine zenye naanza kutaja, kama si Western, si Luo Nyanza, si Eastern, hata si Masai, si Samburu, ati Hassan Joho hakuja kuwa ati president wa hii nchi. Hiyo siku Hassan Joho atakuwa president, hiyo siku mimi najinyonga. Muislamu ni Muislamu tu. So mimi naambia Hassan Joho, koma Kenya na ukome wananchi. Huyo ni bosi wako peke yako, yeye ndiye anakulipa mshahara. Lakini Wakenya ndio wanahangaika wakienda kufanya kazi, wakikatwa hizo tax zenye wewe unalipwa mshahara.
Saa hii umeona saa hii William Samoei Ruto ndio bosi wako. Saa hii unasema unaruka mwaka. Saa ile Raila Amolo Odinga kabla ya kufa alikuwa amesema 2027 wanaweza toa nani?
Candidate.
Wanaweza amua, wanaweza toa president. Wewe umekuja unatuambia 2032. Mbona kama na akili yako timamu, mbona ukisema 2027 unasimama? Ndio unakuja kusema 2032. Mimi naambia huyu Myamen, jameni, watu wa Mombasa, huyu Myamen si Mkenya. Huyu Myamen aliletwa na feri. Huyu Myamen hakuna mahali anaweza wapeleka kama watu wa Mombasa. Huyu Myamen amechukua ndugu yake, kazini yake, ndio gavana wa Mombasa. Na huyo gavana wa Mombasa ndiye anakula, anatumia watu wengine wanakula mabloka nyuma. Huyu Myamen ndio mwenye anauza madawa za kulevya, ndio anafanya mavijana huko Mombasa wanajiitwa nini, wanaingilia kwa vibanda za watu wakikata watu. Huyu Myamen amesahau mbaya si mbaya. Leo hii imekuwa boss ndio mzuri, ndio amepatiwa CS. Ukienda Mombasa, mabarabara mingi karibu zimeharibika juu familia moja yenye ilitoka kule Yemen imekuja kuongoza watu wa Mombasa, Waswahili. Tena anakuja kutupigia hapa mdomo, hata anachukua chama ya nani anakuja kuwa nini leader. Wewe unajua hiyo chama ilitengenezwa aje? Wewe unajua ilitengenezwa aje? Kama William Samoei Ruto wenyewe ndio walikuwa walitengeneza hii chama, wao ndio walitengeneza, na sasa hii ndio hao wako na chama zao. Kama unataka kuwa party leader, tengeneza chama yako kule Mombasa. Hata ita Pwani Party ama uite Yemen Party, utembee na watu wenye wanakuhitaji. Lakini sisi Western, Nyanza mpaka kule Nzoia, Bungoma, zile kaunti zote mpaka kule Ukikuyuni, tuweze tukaongozwa na mtu mwenye anauza mihadarati. Sasa ati leo hii ndio yeye ndio president. Si manini zitaingia, makokaini zitaingia hapa, madawa za kulevya zitaingia hapa. Sasa mimi nataka kusema hivi, maneno ya kusema ati wewe ndio party leader wa ODM, alafu 2032 ukuwe president. Bwana, hiyo enda utengeneze huko bwana, enda huko Yemen useme ujinga kama hizo. Hapa Kenya tupendi ujinga kama hizo. Na kama ni hivyo, asubuhi na mapema umepanda feri imekurudisha Yemen. Asanteni. Sasa nimesema.